Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hii ni kauli thabiti kutoka kwenye kinywa changu, na kwa niaba ya wenzangu wote wa hapa Dream Online TV nikutakie maandalizi mema ya sikukuu ya mwaka mpya, kwa maana imebakia siku moja pekee kuweza kuelekea siku ya mwaka mpya ambako ni Aljuma tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2021. Karibu sana pole pale ambako upo, ni kujuza kimichezo sasa ambayo yamechukua nafasi kunako anga la hapa nyumbani nchini Tanzania. Kabla tujatazama ama kuchumpa kunako medani za kimataifa, mimi naitwa Kevin Nova, hakikisha kwamba una subscribe kama bado haujafanya hivyo, lakini kama tayari umeshakwisha kufanya hivyo, basi nikwambie shukrani sana, endelea kuwa nasi. Hapa ndipo mahala ambako wewe unapata taarifa hizi mbalimbali bila kikwazo cha aina yoyote ile. Kama unavyofahamu, dirisha la usajili liko wazi kabisa, lile dogo ama dirisha la usajili dogo liko wazi mara baada ya kufunguliwa tarehe 16 Disemba na litafungwa tarehe 16 Januari mwaka 2021, ambako hapo sasa kuna baadhi ya timu zimeshaanza kufanya sajili mbalimbali. Sasa inaelezwa kwamba wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumalizana na Tadeo Lwanga kutoka Uganda, na sasa wako tayari na ameshakwisha kumalizana na beki kutokea Polisi Tanzania anaitwa Iddy Mobby, mmoja kati ya mabeki pia ambao Simba wamewatazama, likiwa ni pendekezo la mwalimu Sven Vandenbroeck kuja kusaidizana na wenzake, lakini pia kuja kuwa msaada mkubwa kwa kipindi hichi ambacho Simba inashiriki michuano mbalimbali ikiwemo Kombe la Mapinduzi, lakini pia kombe la Azam Sports Federation Cup ambako wameanza kunako hatua ya awali na kuondosha Majimaji kutokea Songea kwa bao 5-0, lakini bado wanashiriki michuano ya klabu bingwa barani Afrika ligi kuu hapa nyumbani nchini Tanzania ambako pia wanakipiga leo dhidi ya Ihefu kunako mchezo ambao unapigwa kunako uwanja wa Mkapa, Simba akiwa wenyeji, ikiwa ni mchezo wa mzunguko wa pili. Simba wanakipiga dhidi ya Ihefu. Kumbukwe mchezo wa awali Simba alipokutana na Ihefu kunako mzunguko wa kwanza, Simba alipata ushindi wa goli 2-1, ikiwa ni kumbukumbu nzuri pia matokeo. Lakini Ihefu akitaka kulipiza kisasi, je, hili litawezekana ama itakuwaje? Ni jambo la kusubiri na kuweza kuona. Lakini kabla ya hapo ni kwamba Simba tayari wamemalizana na Iddy Mobby ambaye ni beki ambaye anakipiga pia pale Polisi Tanzania, na kwa kiasi kikubwa ni miongoni mwa mabeki wanaotajwa kuwa mahiri zaidi kwa kipindi cha siku za hivi karibuni. Na wekundu wa Msimbazi Simba wametazama na kuweza kuona ni kipi ambacho kinafaa zaidi, na anacheza katika eneo la katikati ya mabeki wa kati kama anavyocheza Ibrahim Ame, lakini pia anavyocheza Pascal Serge Wawa, Joash Onyango, na inatija kuwa na pea zipatazo 4. Na zipo taarifa kwamba Kennedy Juma Wilson huenda akatolewa kwa mkopo. Kwa hiyo huenda hii ikawa ni nafasi yake nyingine Iddy Mobby kuja kukipiga, na kuna makubaliano yanayoendelea baina yao na Polisi Tanzania kwamba kuna baadhi ya wachezaji watakwenda Polisi Tanzania kwa mkopo na wao watamtoa Iddy Mobby kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, ili kuweza kuona namna gani pia kufanya mabadilishano, wanaita barter trade wenyewe, kwa maana ya kile ambacho unanipa kizuri na kupa kizuri, goods by goods. Kwa hiyo unaona ni kwa kiasi gani kile ambacho kitatokea, kwa maana Simba watawakabidhi mchezaji ambao watakubaliana kama ambavyo ilitokea kwa maana ya baadhi ya wachezaji kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba ambayo watataka kumtoa kwa mkopo. Nimesikia taarifa za kina Miraji Athman Sheva na baadhi pia wachezaji wengine ambaye anakipiga Polisi Tanzania pale Iddy Mobby, na huenda hii ikawa ni nafasi nyingine ya yeye pia kuangalia namna gani ya kupambania namba na baadhi ya wachezaji ambao wanaonekana kushindwa kufanya hivyo, akiwemo Kennedy Juma Wilson. Mara baada ya kuja Simba ni kama alianza kuja vizuri hivi, lakini hali yake ni kama haikwenda sawa sana, kwa maana ya competition ikawa ni kubwa zaidi. Iddy Mobby amecheza klabu kadhaa, 2014 alicheza Stand United, 2015 akacheza Mwadui, lakini mpaka hivi sasa ambako yuko Polisi Tanzania hakuna anayefahamu kwamba ni kipi ambacho kinaweza kumuondoa. Ni central back ama ni central back kwa upande wa Polisi Tanzania, ama anakipiga nafasi anayocheza ni beki wa katikati. Ni Mtanzania huyu mwenye miaka 30, amezaliwa mwaka 1990 Disemba 5, ambako mkataba wake na upande wa Polisi Tanzania hauoneshi kwamba unakoma lini, lakini kuhusiana na kwenda kwa mkopo, polisi walisema kama watakubaliana kwamba baadhi ya wachezaji wanaowachukua kwa mkopo, na imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo imeruhusu wachezaji wengi waende kwa mkopo, ikiwemo pamoja na wale ambao Simba imekuwa ikiwataja, tofauti na Ihefu ambaye imeonyesha nia ya dhati kabisa ya kuachia baadhi ya wachezaji wake kwenda kwa mkopo katika timu tofauti tofauti, na Kwa hiyo ili kuonesha kwa kiasi gani kwamba wanatengeneza nafasi kubwa pia kwa maana ya uwezekano wa baadhi ya wachezaji wengine ambao walikuwa wanakosa nafasi kwenda kupata nafasi kunako timu zingine, lakini pia kuweza kutumikia na kuweza kuwa katika wakati mzuri zaidi na kuhakikisha kwamba kila ambacho kinafanyiwa kazi ama kuwa kwenye tetesi basi kinaenda kutimia na kuweza kuwa katika wakati mzuri zaidi. Ipo wakati ambao Iddy Mobby alitajwa kwenda kujiunga na Wanajangwani, nazungumzia Young Dar es Salaam Africans, lakini kwa baadhi ya wachezaji ambao wanao inaonyesha wazi kabisa kwamba hakuna uwezekano wa yeye kwenda huko. Lakini kwa taarifa ambazo tunazo kuhusiana na Iddy mwenyewe ni kwamba anaenda kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa awali ni kwamba ameshakwisha kumaliza naye. Ni baadhi ya taratibu tu ambazo zinasubiriwa na ambako inaelezwa kuwa uongozi wa Simba upo katika mazungumzo ya mwisho kabisa na beki wakati wa timu ya Polisi Tanzania ambaye pia ni mchezaji wa timu ya taifa Tanzania Iddy Mobby, ili kuja kuimarisha pia na kuongeza makali katika safu ya ulinzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Baadhi ya watu najua wanaweza kuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na usajili huu. Wengi wao watauliza ni wa nini na wengi watauliza kwa nafasi zipi, lakini yote kwa yote ndo hichi ambacho kimeendelea kuchukua nafasi, na ni beki ambaye anaonekana kuwa na uwezo mkubwa, amekuwa na wakati mzuri pia kuwakaba baadhi ya mastriker wakubwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na kwa kiasi kikubwa pia hii nadhani itakuwa imempa wakati mzuri yeye pia kuonekana na klabu kubwa kama ilivyo Simba na baadhi ya timu zingine ambazo zimekuwa zikifanya haya mazungumzo licha ya kwamba hawakufikia mwisho. Lakini Wekundu wa Msimbazi Simba inadaiwa kwamba mpaka hivi sasa tayari wameshakwisha kumalizana naye, ni baadhi ya taratibu tu zinazosubiriwa ili kuweza kumtangaza rasmi kuwa mchezaji wao ambaye atakwenda kuitumikia klabu hiyo. Ikumbukwe alikuwa mchezaji wa zamani pia katika eneo hilo hilo, namzungumzia Yusufu Mlipili, tayari amepata timu na amejiunga na Kagera Sugar pasina shaka ambako anakwenda kukipiga hapo, na kwa kiasi kikubwa inatoa nafasi pia kwa wachezaji wengine akiwemo Kennedy Juma Wilson ambaye taarifa za awali zinatueleza kwamba anatolewa kwa mkopo na Iddy Mobby anakuja kuwa miongoni mwa wachezaji na uti wa mgongo katika eneo la ulinzi la Wekundu wa Msimbazi Simba. Na kwa kutengeneza kapacha zipatazo mbili, kwa maana kama ilivyo Joash Onyango Chang pamoja na Pascal Serge Wawa, lakini iwe hivyo hivyo kwa Ibrahim Ame pamoja na Iddy Mobby. Hii inaweza kuwa pacha nyingine ambayo itakuwa na matumaini na matunda makubwa kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi Simba, licha ya kwamba mkataba pia wa Pascal Serge Wawa unamalizika na hakuna taarifa za awali zinazotueleza kwamba anaongeza mkataba ama la. Lakini pia mchezaji kama Erasto Edward Nyoni ambaye anaonekana umri wake kadiri ya siku zinavyokwenda unasogea, lakini mwisho wa siku ni kama bado ameendelea kusalia kwenye kiwango chake kile kile, na eneo hilo la ulinzi la Wekundu wa Msimbazi Simba limekuwa kwa siku za hivi karibuni likichezwa kwa mara nyingi sana Joash Onyango pamoja na Pascal Serge Wawa, lakini mara chache sana pia na Ibrahim Ame kitasa kutoka Coastal Union ambacho Simba walikisajili kupitia dirisha kubwa la usajili, akiondoka yeye pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye anakipiga pale katika klabu ya Yanga ya Dar es Salaam, na huyu ni miongoni mwa wachezaji ambaye pia ameitwa kwenye timu ama kikosi cha timu ya taifa Tanzania na kocha Etienne Ndayiragije ambaye kwa kiasi kikubwa pia amewaita ama ametangaza kikosi rasmi. Baadhi ya wachezaji pia wakikosekana akiwemo Jonas Gerald Mkude, ikiwezekana ikiwa ni kwa mara ya kwanza kwa siku za hivi karibuni. Inawezekana ni kutokana na hizi taarifa za hapa na pale kuhusiana na Wekundu wa Msimbazi Simba kumweka pembeni katika wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa pia walikuwa kwenye kikosi hicho. Ukitazama aina ya wachezaji walioitwa utaona yupo Erasto Edward Nyoni, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto pia ameitwa kwa maana eneo la ulinzi, lakini kwa kiasi kikubwa utashuhudia na kuweza kuona kina Dickson Job, Agrey Morris, kutoka Azam, Adamu Adam, mshambuliaji huyu Bakari Mwamnyeto, kina Faridi Musa, lakini sijaona jina la Ibrahim Ame. Nadhani ni maandalizi tu huko tunakoelekea, licha ya kwamba sio mchezaji mdogo sana, si kinda, kwa maana umri wake nao unaonekana kusogea miaka 26 27, ndio wakati mzuri huwa kuitwa kwenye timu za taifa kuweza kukomaa zaidi na kuendelea kutengeneza uzoefu kunako michuano tofauti tofauti. Mimi naitwa Kevin Novat, karibu tena wakati mwingine na nafasi ya kuweza kuniachia maoni yako. Nadhani Simba wanastahili kuweza kumsajili ama kuna nafasi ya Iddy Mobby kutoka Polisi Tanzania kwenda Simba kwa kiwango cha Iddy Mobby na baadhi ya wachezaji walioko ndani ya Simba kwenye eneo hilo la mabeki wa katikati, ukiwataja kina Pascal Serge Wawa, Joash Onyango, Ibrahim Ame, Erasto Nyoni pamoja na Kennedy Wilson Juma. Hao ndio wanaocheza katika eneo la katikati kwa maana ya mabeki pale.